Hata afadhali nimekuona, unajua nilikuwa nafikiri nitakuta mtu mwingine.
Na umefika?
Eh, nimefika bana. Eh, sasa mbona umenifungia nyumbani?
Niambie nisikie. Fungia nyumba ndio.
Eh? Sasa unajua wewe ni caretaker na mimi ni client. Eh?
Sasa
Sote hapo tunakaa si kwetu.
usiingilie kazi ya wenyewe. Unaniita caretaker, sijakataa mimi ni caretaker. Sawa, mimi ni caretaker. Lakini nyumba yenyewe wasili kulipa. Miezi ngapi? Tatu, nimekufungulia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Lakini wewe mwenyewe unaona unajua shida zenye niko nazo.
Kwani kwako?
Sasa hii bibi ameshaenda kwao.
Hiyo ni mpango wako my friend.
Watoto sijalipia school fee.
Pambana na hali yako.
Eh?
Kuna mtu alikusaidia na watoto?
Unaona? Hata sasa hivi nimetoka kwa hustle.
Lakini mimi nafuata sheria wenyewe. Nyumba inastahili ilipe.
Sasa una expect mimi nitaenda wapi? Ama nitakuja kukaa kwako?
Na kwangu hata huwezi toshea. Bibi yako.
Wewe unataka nifanye nini? Surely. To speak sincerely, yani hata mwenyewe ukiangalia hiyo mambo vizuri. Nimekubembeleza, nimekubembeleza. Unataka nifanye nini ndugu yangu? Unajua mimi ni mwanaume kama wewe.
Nyumba ulipe. Sijakataa.
Elewa shida zinakapataka kila mtu. Eh?
Hata mimi niko under pressure. Mwenyewe anasema nataka nyumba pesa yake ilipe.
Unajua hapo ndo watu elewani vizuri. Nimekwambia sijakataa kulipa.
Asi basi unipe pesa ya kufungulia nyumba.
Na sasa kama nimekwambia mimi sijakataa kulipa.
Sawa.
Pesa yako nikipata nitakupatia wewe, uniachie nyumba. Nikae. Umenielewa?
Nyumba si yangu.
Sasa nyumba ya mabati ndio inakufanya unakuwa na kiburi, si ndio? Kiburi, kiburi mpaka unaweka kwa nyumba ya mabati na si yako.
Sasa nyumba ni ya wenyewe. Wewe ukikuja hapo nyumba si ilikuwa ya wenyewe. Na si ulikuwa
Ujue kama naweza nikararua hiyo mabati na nikaingia ndani.
bas. Naona sasa uko na kifua sasa. Unaweza ongea mbaya sasa.
Eh, naweza nikararua na nikaingia ndani tuone utanipeleka wapi.
Haya. Utajua kiburi yako utalala wapi.
Mimi.
Hiyo madhara yenye uko nayo utajua utalala wapi.
Si ukae naye tuone kama utatajirika. Mimi niko hapa basi tutaona tu.
Ni hivyo unaongea mbaya, si ndio?
Mimi na wewe tuone tutafikishana wapi.
Utajua utahama kwa hiyo nyumba utawacha.
Wapi? Sita siami.
Utawama na uiache.
Siami niko hapo.
Aende uingie basi.
Siami naenda kurarua.
Takung'olea na mabati na mlango. Pia wapi?
Kuja baba. Nitaingia, si utajua kwamba naenda kurarua mabati.
Aende unarua mabati uingie.
Hiyo mabati lazima nirarue niingie.
Unang'oa hata mlango.
Eh.
Hata mlango tunang'oa.
Na alafu sinakaa hivyo kwani utanipeleka wapi?
Sawa.
Eh? Utanipeleka wapi kwani?
Muwasi.
Eh?
Hao watu wanakusumbua na nini Muwasi?
Achana na huyu jamaa. Mtu ninamwelezea niko na mashida.
Muwasi. Muwasi, hao watu ni matajiri bwana Muwasi. Wanakudai pesa halafu wako angalia hata ako na duka kubwa Muwasi. Muwasi, twende nikutoe loko kwanza.
Huyu achana na yeye huyu.
Twende Muwasi nikutoe loko kwanza Muwasi.
Umekuja na mjomba wako sasa.
Hapana, sio kumbavu Muwasi.
Umekuja na shemeji.
Wacha nimtoe loko kwanza ndiye arudi muongee Muwasi.
Na nikuja hapa
Sawa?
Peleka yeye huko kabisa.
nikiwa
Wacha nakuja tu saa hii Muwasi.
Nyumba yenyewe utalipa.
silipi.
Nyumba yenyewe utalipa.
Wewe twende Muwasi, wachana na